Guys, anyway.
But a great conversation Thank you so
Okay, we have a convoy. Let's look at who is arriving at the moment. We are seeing the chase cars and the cars that are part of the entourage. Presumably the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Political Party presidential flag bearer, who also served as the former prime minister during the Grand Coalition government. Yes, there we go. He is. Here is Raila Odinga, and Martha Karua to show up. And here he is shaking the hands of the church leaders before the starting of the Senate. There's the Court Secretary General Francis Atwoli and the Member of Parliament-elect Langata constituency Jalango, and also Gideon Moi there. As you can see on your screens, he is also the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Political Party presidential flag bearer. We are waiting the outcome of the presidential results that should be out on or before Tuesday, the deadline as provided for in the Constitution. And they are having a word with the leadership of the church before the starting of the service. Today being Sunday, that is off the minds of many Kenyans because of the tight schedule and days we had since voting day on Tuesday last week on the 9th, and continuing with the engagement outside the church, and we expect other leaders to be in his company and his running mate Martha Karua during the church service.
Certainly, and if I'm not mistaken, this is the first time we're getting eyes on the presidential candidate since he cast his vote in Kibra on voting day. And of course, he's been quite quiet during this time. Yesterday, there was a meeting that his running mate addressed at the KICC with elected leaders, giving a way forward on that. But this being the first time that we see Raila Odinga as he makes his fifth stab at the highest seat in the land of a president. And of course, many waiting with bated breath across the country, across the region and the continent, as we've been discussing throughout this morning, the importance and significance that Kenya holds, not just economically in the region, but also diplomatically.
Yeah, absolutely. And you can feel the mood, Ambassador Koki and Vincent, you can feel the mood. There is a mood of peace. There's a mood of tranquility.
Yes.
You know, the way it should be.
Yeah, it should be like that. Because like now after because you know there's no one who is a visitor in this country. When we all appreciate that this is our land, it rises and falls based on our efforts. That's the message we should be sending to Kenyans.
All right, coming to your screen. Right, coming to your screen are the live images from the Bomas of Kenya. That's a motorcade. We'll be describing who it is in a few minutes. And of course, you can see that it's part of the dignitaries that are expected to arrive at the Bomas of Kenya. Of course, the IEBC has been waiting the arrival of the other two presidential candidates, Deputy President William Ruto and Raila Odinga, who is the candidate for Azimio la Umoja One Kenya coalition political party. And this could be one of those two. Let's just wait and see from the images, from the manner of the escort that has been.
Ukimwona member of parliament wa Kapseret na Hussein, tayari unajua kwamba huyo ni naibu rais William Ruto.
Oscar Sudi Indeed.
Mgombea ama si mgombea tena kwa hivi sasa tuweza kujua baada ya muda.
Tutajua tu bado ni mgombea urais kwa sababu yeye bado ni candidate. Tungojee tusikie matokeo yatakuwa namna gani.
Naam, ni ukweli kwamba huo ni msafara wa viongozi ambao wanaandamana na mgombea urais kwa tiketi ya UDA ambaye ni naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto akiwa anaelekea katika ukumbi wa Bomas, ikiwa ni siku muhimu sana. Nafikiri kwamba joho ambalo amelivaa hapa licha ya kwamba ni la naibu wa rais, lakini katika matarajio yake ni kwamba wanaomba sana kwamba ataweza kuvishwa joho lenginelo. Hivyo basi ni baadhi ya wale waniaji wa urais wawili ambao walikuwa wanatarajiwa wafikie hapa, ikiwa ni yeye ambaye amefika sasa hivi, na itakuwa pia vile vile tunasubiri zamu ya mwaniaji urais kwa tiketi ya Azimio la Umoja One Kenya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga, ambaye pia ametafuta kuvaa hili joho kwa safari tano, ikiwa ni safari yake ya tano. Pia naye atakuwa ana ndoto ya kwamba huenda akavikwa hili joho, lakini mvikaji wa hili joho ni Mkenya na dhamana hiyo amemwachia mwenyekiti Wafula Chebukati. Ni msafara huo ambao kwa kweli ndio ushafika katika maeneo ya Bomas. Nafikiri kwamba kwa wengi ni kwamba watakuwa wanajaribu kudadisi, je, msafara huu ndio wao ulivyo ama msafara huu wa vipi? Ni mengi ambayo yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa.
Rashid,
Je, kuna tofauti yoyote, kuna nini? Kwa sababu ni mengi ambayo yanapozungumzwa na wachanganuzi wa Kenya, wanaposikia pia wataka kuangalia, je, kuna tofauti gani? Lakini ukweli wa mambo utaujua kupitia kinywa chake Bwana Wafula Chebukati.
And Rashid, for a moment I thought you were speaking up your mind. But whatever happens, for sure, these are the final days that you'll see the deputy president as deputy president, because whether he is elected president or not elected, transition period is coming and things will have to change. There have to be a new deputy president in this country, whichever it goes, Lulu.
Naam, so dakta mtazamaji, kama unavyoona tayari ameweza kuandamana na familia yake Bi Rachel Ruto na pia gavana elect wa Nairobi ambaye ni Arthur Johnson Sakaja. Kwa hivi sasa wanaelekea katika ukumbi wa Bomas, ikiwa hivi sasa ni saa 9 na dakika 1. Mtazamaji, tuliarifiwa kwamba matangazo ya